Mimi kwa sababu kuna maugomvi TikTok, Mauzinde alikuja kunitukana, baadaye mimi nikataka Mauzinde arejeshe back na nitamlipa, umenielewa? Baadaye nimekuja kuonekana mimi ndo nilomtuma Mauzinde. Kwa hiyo nilikuwa nataka Mauzinde hapa ajibu watu wote wasikie, nani aliyemtuma mwanzo katika Shama, Shula au Zoom? Nani aliyemtuma mwanzo kutukana wenziwe? Nadhani sijui umenielewa hilo swala langu.
Wewe kwani unaitwa nani?
Zoom, ukiandika hivyo tu atanielewa huyo.
Zoom.
Yeah. Katika hao watu waliowataja Mauzinde hao
Shama, Shila, Shula.
na Shula. Eh.
Nani?
Ehe. Nani aliyetuma mwanzo kutukana? Kwa sababu walimtuma Mauzinde anitukane mimi, baadaye wakaja wakageuza kibao polisi, sijui nini, nashtakiwa na Mauzinde, tumewatukana. Kwa hiyo Mauzinde mwenyewe aseme mwanzo alikuwa hapo rafiki yao kama alivyoeleza hapo, baadaye kibao kimekuja kugeuka, imeonekana mimi na Mauzinde, mimi nimewatuma, nimemtuma Mauzinde.
Kwanza naomba kuuliza nyie, ina maana nyie mnahusika kutoa watu Tanzania kuwapeleka Europe ama?
No, mimi siko katika hiyo group. Mauzinde yeye ataelezea, siko kabisa. Mimi nini yangu hiyo.
Kwa sababu kama nyie pia mnahusika katika kutoa watu Afrika na kuwapeleka Europe, mbona mnafanya watu wadanganye serikali? Hamuoni kama mtakuja kutoa watu kwenye matatizo makubwa sana?
No, no, ika Mauzinde na maajenti wake.
Na kwa sababu kwa upande wa Mauzinde ni ukweli kwamba yeye ni nani, ni LGBTQ, hiyo tutakubali.
Yeah.
Lakini kwa upande wa yule mwingine ambao anatuhadisia hapo, huo ni uongo. Inamaanisha unaweza ukamtafutia pia matatizo hata Mauzinde mwenyewe, kwa sababu huo sio kosa lake, lakini
Yeah, hiyo kesi ya Mauzinde na hao watu wake ataelezea hapa. Mimi nilikuwa nataka kujua tu Mauzinde, nani alotuma mwanzo kutukana kina Shama na Shula, kati ya Zoom, Zoo au Shama ama Shula? Nadhani hiyo kesi Mauzinde kishaijua. Asante kwa sababu iko polisi.
Ngoja
Eh.
ngoja ngoja, hiyo kesi ndio tunaendelea huku,
Ndo niko chini
yeye
tunaendelea.
Mau, usijali.
amesema atakuachia baadaye umjibu tu hilo swali ya.
Yeah. Aya, sawa, okay, nashuka.
Asante, asante Zoom.
Ah.
Haya,
Wacha tuendelee. Kwa hiyo nikawa ndani nazo zile dola 2,900 zimo ndani, nimeziweka kwenye begi.
sawa sawa. Mm,
Baadaye wale watu wakaniambia, wakanijia tena, wakaniambia, Mau, usijali, uko katika mikono salama. Nikamwambia hamna shida. Wakanitumia ile tena dola 2,000 iliyobakia, kwa maana pesa zote zilikuwa dola 4,900. Mwanzo nimetumiwa dola 2,900 na ushahidi nao 2,900, na mara ya pili nimetumiwa dola 2,000, jumla ni dola 4,900, mbali zile pesa ambazo nilikuwa nikipewa kila mwezi, kila mwisho wa mwezi.
mm.
Sijui tumeelewana?
Ndio, ya, nakupata.
Umenielewa eh? Kwa maana sasa wale ambao wanatusimamia wakaja wakaniambia safari imeghairika, kwa maana unatakiwa urudi Tanzania,
Ndio. Yaani hapo uko.
hakuna tena safari ya kukusafiri, hakuna uwezo wa kukusafirisha, utarudi Tanzania.
Ndio.
Nikaanza kuwa na mawazo, nikaanza kumshauri yule kijana ambaye niko naye. Kumbe yule kijana wakati namshauri anaongea na Shama na Shula, huku anaongea na yule agent, Mau ana pesa, Mau kapewa pesa nyingi, tuzifanye nini hizi pesa alizopewa?
Mhm.
Umenielewa? Kwa sababu yule kijana ndo ninakaa naye mimi.
Mm.
Shama sikumwambia kama nina pesa, wala Shula sikumwambia. Yule kijana ndo ninakaa naye pale, ameona zile pesa. Sijui umenielewa hapo?
Ndio. Ya, nakupata.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikawa usiku nampigia simu mama, mama, nataka munitafutie kiwanja na bodaboda ama bajaji ziwe tunawapa vijana wawe naleta hapo hela, lakini kiwanja mama, nataka ninunue kiwanja nianze kujenga mwenye kidogo kidogo, ili hii pesa isije ikapotea. Yule kijana kumbe anasikiliza, halali usiku. Nikiongea na wazazi wangu anasikiliza, nikiongea na watu wangu anasikiliza, akaona huyu hii pesa itapotea. Alichokifanya yule kijana akawa anaongea na Richard Doe, kuongea na Richard Doe akapanga mipango. Sasa yule kijana anakuja kunishawishi mie, Mau, kwa nini usimwambie Richard Doe atufanyie masuala ya safari akatusafirisha? Basi mimi nikamtafuta Richard Doe, kumtafuta Richard Doe, tukawa tunazungumza na ushahidi niliutuma katika peji ya Lady Na, umenifahamu? Niliutuma voice zote ambazo tulikuwa tukiongea. Richard Doe akawa anajifanya kweli, Mau, mimi nitawasaidia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nendeni wapi huku UN. Sasa nitakupeni mtu wa U atakupelekeni UN.
Kweli akatupa yule mtu kijana, akaja tunapokaa pale ni Mkongo, umenifahamu?
Ndio.
Akaja akatuchukua mimi na yule kijana, wakatuambia tunatakiwa tulipe dola 2,000 pale UN. Hatujaingia ndani, wameniambia kwanza twende tukalipe UN dola 2,000, alafu risiti tuilete pale UN, ndio ataweza kutusaidia ili wewe uondoke. Baada ya hapo mimi nikaamini, nikajua kweli, nami ndo namwangalia yule kijana, mbona yule kijana hana tabu, nikajua kweli. Haya, tukalipa dola 2,000 pale. Ile katika zile dola 4,900, dola 2,000 imefanyaje? Nimelipa pale UN walioniambia. Nikamwambia naomba risiti. Risiti wakati wananipa mimi sikushtuka. Wakati wanaipiga picha wananitumia mimi, wameweka katika ile amount number wameweka kidole, sijui umenielewa, wameweka kidole.
Mhm.
Wakaniambia hiyo risiti inatakiwa iende ofisini, wewe tutakutumia hiyo risiti. Wana kweli walinitumia na ushahidi ninao wa kutumia ile risiti. Baada ya hapo ndani nina zile dola 2,900 na Kenya man, yani pesa za Kenya ni nyingi, maana mimi sikuweza kuzihesabu, ni nyingi, zimo kwenye begi nimeziweka.
Ndio, ndio. Nyingi, eh.
Ehe, kwa sababu walikuwa wanatulipa kila baada ya wiki mbili, wale wanatupa hela.
Na hao waliokuwa na hebu subiri mara moja Mauzinde.
Baada ya hapo sasa
Hao waliokuwa wanawapania hela ni akina nani?
ni watu wa NGOs ambayo imesapoti huko Kenya wanaoshughulika na masuala hayo ya LGBT.
Sawa sawa. Na LGBTQ. Yeah. Sawa sawa.
Nielewa? Na walikuwa wakileta huduma ya mtu huyu mmoja, kwa sababu yule alikuwa kasharejeshwa, lakini karudi kwa matakwa ya Shama na Shula.
Ndio. Ndio, ndio.
Umenielewa? Baada ya hapo sasa kumekatokea ugomvi wa Zuu na kina Shama na kina Shula. Umenielewa? Sijui ulipotokezea ugomvi umetokea Tanzania huko.
Mm. Na Zoom alikuwa na Zoom alikuwa anahusika, yeye alikuwa ni anahusika kwenye lipi?
Ehe, mimi sikujua ugomvi wao, source ya ugomvi wao ni nini, sijui, wala kitu chochote kilichotokezea mimi nikaa sijui.
Mm. Ndio.
Umenifahamu? Lakini Zuu akaniambia, ma unataka unitilie adabu hawa, umenifahamu? Na wale kina Zuu na Shula pia na wao wananifuata, ma usije ukafanya, usije ukatudhalilisha sie mitandaoni. Wewe huyo Zuu kula pesa zake tu kisha kuzila basi, sio usije ukatudhalilisha, usije ukatutaja mitandaoni. Na kweli kila nilichokuwa nikizungumza na huyo Zuu walikuwa akiniambia niwatumie, na nilikuwa nikiwatumia.
Mm.
Huyo Zuu akanitumia pesa ni 250,000, sijui kama hivyo, pesa nikala.
Yeah. Ina maana Mauzinde aliyeanza kukutafuta ili uende ukachambe watu ni Zuu ndo amekutafuta kwanza.
No, yani huo ugomvi wao ulikuwa hizo walivyokuwa wakigombana hapo, walikuwa washagombana, voice zao zikaja zikatumwa kwenye grupu langu la umbea na ufisadi.
Mm. Mhm.
Zilivyotuma zile voice zikatengenezwa, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sheshi yuko Kenya, akazitengeneza tukaziweka mtandaoni. Kuziweka mtandaoni sasa ndo Shama alivyoona, we Mau, mbona umetuposti na Shula, usituposti, futa.
Mm.
Ndo akaanza kunihadisia wewe ugomvi sasa.
Ndio, ndio.
Ugomvi huu usiuingilie Mau, sijui vile vile kina Shama na Shula. Na huku Zuna yeye akanitafuta, Mau nataka uwachambe asahau, sijui vile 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 hivi, shanifahamu.
Mm.
Kwa maana Zuu akanitumia pesa 250,000 ni wachambe.
Ndio, ndio.
Hawa huko wanaambia Mau usije ukatuchamba, wewe tutadhalilika, sisi ndo tulokusaidia, sisi ndo tulokufanya mpaka umefika hapo. Umenielewa? Sijui.
Ndio, ndio.
Sikuwachamba, sikufanya kitu chochote. Ile pesa mimi nikafanyaje? Nikala na huyo Zuu nikambloki kama walivyoniambia nifanye, na mimi nimefanya, kwa sababu nimeweka heshima yangu kwao.
Ukaili. Ndio.
So wamenisaidia, wamesema, nikaweka hiyo heshima ya kwa wao, wamefanyaje?
Wamekusaidia.
Wamenisaidia.
Mm.
Umeniambia sahau, sijui vile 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 hivi, shanifahamu.
Mm.
Kwa maana Zuu akanitumia pesa 250,000 ni wachambe.
Ndio, ndio.
Hawa huko wanaambia wao usije ukatuchamba, wewe tutadhalilika, sisi ndo tulokusaidia, sisi ndo tulokufanya mpaka umefika hapo. Umenielewa? Sijui.
Ndio, ndio.
Sikuwachamba, sikufanya kitu chochote. Ile pesa mimi nikafanyaje?
Ukaili.
Nikala na huyo Zuu nikambloki kama walivyoniambia nifanye, na mimi nimefanya, kwa sababu nimeweka heshima yangu kwao.
Ndio.
So wamenisaidia, wamesema, nikaweka hiyo heshima ya kwa wao, wamefanyaje?
Wamekusaidia.
Wamenisaidia.
Mm.
Umenielewa? Sijui eh? Kwa hiyo hiyo pesa ya Zuu nimeila, sikuchamba, sikufanya chochote.
Kabisa, ndio.
Kesi inaendelea.
Baada ya kukaa pale Nairobi, yule kijana alichokifanya labda nikisimulie. Mimi Nairobi niliteseka, sikujua, sikupata msaada wowote.
Mm.
Baada ya kuniambia wale watu wa Angels watanirejesha Tanzania, siku ambayo wamenipigia simu wale watu wa Angels, Mau, tunakuja kukukabidhi nauli na pesa zako zitakazokusaidia huko Tanzania, urudi zako Tanzania. Walivyokuja akaniambia, Mau, pesa zako hizi hapa, urudi Tanzania kesho, hapa ndo kodi ishamaliza. Je, utarudi mwenyewe ama tukupe mtu urudi naye? Nikawaambia wale watu nitarudi mwenyewe. Kama utarudi mwenyewe basi malizia usiku wa leo, kesho urudi zako Tanzania.
Ndio, ndio.
Ile siku ambayo wameniachia wale nirudi Tanzania, ndo kandanda sasa. Kule nilikuwa nasubiri majibu ya safari ambayo pesa zile dola 2,000 ambazo nimezitoa, umenifahamu, na nilikuwa nikiongea na Richard Doi pamoja na yule mtu ambaye amemleta Richard Doi, umenifahamu, Kongomani, mimi simjui jina lake.
Mhm. Ndio.
Nikawa nikiwasiliana nao sipati majibu. Yule kijana akawa ananishauri, Mau, turudi Tanzania. Nikamwambia sawa, tutarudi Tanzania. Siku alionishauri hivyo kwa nirudi Tanzania, aliniletea polisi yule kijana, polisi wa Kenya. Kumbe kulikuwa kushapangwa mipango hapo, umenielewa sijui.
Mhm.
Polisi wa Kenya walivyofika, mlango amegonga. Nilikuwa ndani niko peke yangu, yule kijana yuko nje. Ghafla namuona polisi chungu nzima, polisi kama nane, mwanamke mmoja, polisi mwanamke mmoja, wamekuja na bunduki, wamekuja na pingu, pamoja na yule kijana pia naye kaja.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa sijaelewa kitu, vipi kwani nauliza kuna tatizo gani? Wewe unauza bangi humo, unauza unga, kaa chini, uko chini ya ulinzi. Kaekwa ukumbini.
Mm.
Kuwekwa ukumbini sasa wale wakaingia chumbani, wakasema wanasearch. Umenielewa sijui wanasearch kama kuna bangi ama kuna unga ama kuna kitu chochote kibaya.
Chochote unachouza. Eh.
Nikamwambia mimi hata sigara sivuti. Kumbe ule ni mchongo tayari umeshapangwa. Yule kijana alikuwa kashaambia huyu pesa ana pesa nyingi ziko kwenye begi. Umenifahamu? Kumbe ile kusachi yao wakazimaliza zile pesa zote wakazichukua. Sio umenisoma?
Ndio.
Polisi walivyochukua zile pesa zote, mimi sikushtuka. Wakanichukua mimi mpaka kituo cha Nairobi.
Mm.
Kufika kituoni nikauliza kwani kuna shida gani? Wakaanza kuniambia wewe umekuja hapa kwa sababu ya uhanisi wako, umefukuzwa huko Tanzania, umekimbilia huku. Na huku hatukutaki, unataka urudi huko huko Tanzania. Nikamwambia kama na shida yenu nirudi basi niacheni nirudi. Wakaniachia, wakaniambia tunakupa masaa 24 ushaondoka. Narudi kwangu,
Ndio.
nakuja kuangalia begi, hamna pesa hata shilingi 100.
Yaani zote
Ama nilizimia.
Du.
Zote wamezichukua. Ile wale polisi walivyokuja, yani ile babasachi walioifanya, kumbe wameiba, wamechukua zile pesa, na ule mchongo ulikuwa ushapangwa na yule kijana.
Mm. Wameweka zile pesa. Mm.
Umenielewa sijui?
Na ulikuja ukajua ni kijana alipanga mwenyewe ama kuna mtu ambaye alimsaidia yule kijana kupanga huo mpango wote?
Sikujua maana, subiri ndio tunaendelea na hiyo story.
Sawa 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 sawa.
Tunaendelea na hiyo story.
Sawa sawa.
Mimi sikujua, nilichanganyikiwa, nilizimia. Akantia maji nikaja juu. Akaniambia mama, hapa cha kufanya, mimi pesa nazo. Yule kijana akasema yeye pesa nazo. Kwa hiyo akaenda kukata tiketi turudi wapi? Tanzania.
Ndio, ndio.
Tunafika Tanzania, tukafikia Magomeni usiku. Kuna hoteli moja, sijui si hoteli gani, tukafikia hoteli, tukachukua vyumba viwili, kimoja chake kimoja changu. Mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Wakati naenda kuoga, simu nimeiacha kwenye kitanda, naenda kukoga, natoka kukoga sasa, yule kijana ambaye kapanga naye na Richard Doi pamoja na wale polisi, sijui mapolisi wa ukweli au polisi wangu, mimi sijui, wakanifuadia zile voice zao ambazo walikuwa wakifanyaje, wakipanga hizo ishu za kuniibia pesa.
Mm.
Nadhani wamekoseana nadhani katika kugawana sijui zile pesa. Kwa hiyo wakatoa zile siri za yule kijana, wakatumia voice za yule kijana. Nilizimia. Wallahi nilizimia wakati ninakuja juu namtumia message. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Fizo, nikamtumia message nikamwambia Fizo, nimechanganyikiwa, niko hoteli hapa inaitwa Magomeni, sijui hoteli gani. Akaniambia mama usijali, subiri namtuma ndugu yangu hapa atakuja ambaye anaitwa Abdul Hakimu, akaja akanichukua. Kuja kunichukua nikakaa kwa Kimu mimi.
Sikukaa tena pale hoteli, na yule kijana akakimbia pale hoteli. Kumbe baada ya kujua ile siri imeshafichuka, mimi nikasema hata sikubali, wacha nirudi zangu Kenya. Nikatafuta pesa nikarudi tena Kenya, nikaifikia nyumba ile ile, nikakodi ile nyumba, nikatafuta zile taratibu, nikakodi nyumba ile ile. Itabidi niende zangu kituoni Nairobi kwenda kuweka ripoti. Nikaweka ripoti kituo cha Nairobi. Baada ya kuweka ripoti wakanipa RB. Baada ya kunipa RB wakaniambia namba zake unazo? Nazo. Ikatrakiwa ile namba, akaambiwa huyu mtu mbona hayuko Kenya? Umenifahamu? Huyu mtu kijana ambaye ameiba hizi pesa mbona hayupo Kenya? Nikaja nikamuuliza Shama, Shama, huyu Bakari yuko wapi? Akaniambia Bakari yuko wapi? Burundi. Burundi, mimi nina rafiki yangu ambaye yuko Burundi. Nikamwambia nipe namba ya Burundi ambayo anatumia huko. Akanipa Shama namba ya huyo Bakari ambayo yuko Burundi. Nikazungumza na rafiki yangu ambaye yuko Burundi, nikamwambia bwana, kuna moja mbili tatu nimetapeliwa, kuna mtu amekimbilia huko, unaweza ukanisaidia? Akaniambia mama, unaweza nikakusaidia. Na kweli yule rafiki yangu akanisaidia. Akaniambia mama, lete hiyo namba. Namba ikapelekwa kituoni. Kituoni ilipofika kule, wenzetu wanaweza akaisearch namba akajua mahala mtu alipo. Umenifahamu?
Yeah. Yeah.
Namba iliposachiwa akajulikana mahala alipo ni kijana. Lakini sasa hakai sehemu moja akatulia, kwa sababu si mtu mwizi unamjua alivyo eh?
Lazima atapetapa kidogo.
Mtu mwizi unamjua alivyo, anakimbilia huku. Hakai sehemu moja akatulia.
Anatapatapa. Mm.
Hakai sehemu moja akatulia. Kwa hiyo wale askari wakaichukua ile namba, wakaangalia usajili wake. Kuangalia usajili wake wakaifata mpaka yule mtu ambaye amesajili ile laini, wamemfuata mpaka ndani mwake, ambaye ni rafiki yake, ambaye ndo alomsajilia hiyo laini. Ile rafiki yake akapigwa, akaambiwa tunamtaka huyu mtu, yuko wapi?
Ndio.
Akasema hapa kaja wiki mbili tu, kaja kunisalimia mimi, amesharudi zake Kenya. Umenielewa sijui eh? Wakati anarudi Kenya, mimi huku tena nikawa sina tena pesa za kuishi pale, nikampigia simu Lady Na, nikamwambia Lady Na bwana, nikaanza kumhadisia, maana Lady Na pia naye alikuwa hayajui, nikaanza kumhadisia ule yale ambayo yamenitokezea mimi.
Mhm.
Sina hata mia, Lady Na nisaidie nauli nirudi Tanzania. Lady Na kweli akanitumia nauli, nikarudi zangu Tanzania, nikaanza maisha yangu alifu kwa ujiti. Umenielewa sijui? Pesa ya kodi alonitumia ni mama yangu mzazi, na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bela ndo alonitumia pesa.
Ndio, ndio.
Nikapanga chumba cha shilingi 20,000 sijui 15, nikaanza maisha yangu hapo, nalala chini. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo yule kijana sipajui tena alipo, umenifahamu? Anayepajua alipo ni Shama na Shula. Nikamwambia Shama na Shula, yule kijana mkumbukeni kwa nimefanya naye video, umenifahamu? Si ukitaka kusafiri ili aonyeshe kwa yule ni mtu wangu, itabidi wazungu wanataka ule uthibitisho.
Mhm.
Nimefanya naye video, nimepiga picha naye mbaya mbaya ambayo hazistahiki zikionekana kwenye jamii ama familia yake ikiona, mimi sijali wala familia yangu mimi haijali, kwa sababu ishanijua mimi ni mtu wa design gani. Lakini kuna yeye yule kijana, nikamwambia Shama na Shula, mwambieni yule kijana arejeshe pesa zangu kabla sijamdhalilisha.